Waheshimiwa viongozi, Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kuendelea kuwashukuru sana viongozi wote mlioko hapa kwa kuweza kuwa na kikao hiki muhimu asubuhi ya leo. Waheshimiwa wabunge, nilikuwa naongea na mratibu wa masuala ya mtandao wa watetezi wa haki za binadamu. Kwanza nimewapongeza sana na naendelea kuwapongeza kwa kazi kubwa nzuri ambao mtandao unafanya kazi, hususan vikao kama hivi tunavyokuwa pamoja na waheshimiwa wabunge. Sisi kama wizara chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan tuseme tu kwamba swala la haki za binadamu ni vipaumbele vyetu. Mtakumbuka Mheshimiwa Rais ameunda Tume ya Haki Jinai kwa sababu anataka haki itendeke, na Tume ya Haki Jinai imekuja na maoni mbalimbali kwamba tunapofanya maboresho huwezi kufanya taasisi moja, lazima ufanye maboresho yaende pamoja. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ana dhamira ya dhati kabisa na ametupa maelekezo thabiti kwamba hakikisheni masuala ya haki za binadamu ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yanazingatiwa ipasavyo. Hivi sasa tuko katika reforms, tuko katika rebuilding, tunaboresha upande wa mahakama kama waheshimiwa wabunge mlivyotembelea maboresho, mmeona majengo, mmeona utaratibu wa kutoa maamuzi, utaratibu wa kutafsiri. Tuna Mama Samia Legal Aid ambayo tunahakikisha tunatoa elimu kwa watu mbalimbali. Tuna Tume ya Haki za Binadamu iko hapo. Kwa hiyo taasisi zetu zipo na zipo imara sana. Kwa hiyo nia ya serikali iliyoko madarakani chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata haki, tena wanapata kwa wakati. Hivyo na mimi nimewaambia wadau wetu ambao wako hapa siku ya leo, tufanye kazi pamoja, isiwe kama Simba na Yanga, nani kashinda? Simba na Yanga oye! Tumesema tufanye kazi pamoja. Wakati mwingine kituo cha Tume ya Haki za Binadamu wanakuwa na maoni mazuri sana. Wakati mwingine mtandao wa watetezi wa haki za binadamu wanakuwa na mambo mazuri sana. Ufike wakati yale maoni mazuri tukutane, tuwasilishiane presentation hapo, na nimewaambia milango ya wizara ipo wazi. Nataka ripoti wanazofanya tafiti na nini waje waniwasilishie. Tutashirikiana na wabunge pale inapobidi kurekebisha sheria, pale inapobidi kuweka taasisi, mfumo kuboresha ili haki ipatikane kwa wakati, ili sote Watanzania tuendelee kuwa na amani. Kwa hiyo niendelee tu kusema serikali imeanzisha taasisi mbalimbali ikiwemo taasisi za kitaifa za kulinda haki za binadamu, ikiwemo Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, lakini pia tunaendelea kupitisha sheria zinazolinda haki za binadamu na kufanya marekebisho. Kila siku wabunge mna amend sheria pale bungeni. Miswada ya marekebisho, na hii kamati ndio yenyewe kabisa. Kuna marekebisho hayo, marekebisho hayo ya kumlinda mtoto, marekebisho hayo mnafanya ya kulinda wanawake kwenye uchaguzi, mmesema ukatili ujulikane ni kosa. Mnafanya kazi kubwa jamani, makofi mengi sana kwa waheshimiwa wabunge. Lakini pia tunaendelea kuridhia mikataba ya kimataifa ya haki za binadamu. Tanzania ni sehemu ya mikataba masuala ya Convention on Elimination of Discrimination Against Women, Convention on the Right of the Child, Universal Declaration of Human Rights. We Tanzania, we are the party, we are signatory. Kwa hiyo hayo yote ni maeneo ambayo yanatupa maelekezo nini cha kufanyika. Lakini pia tunaendelea kushiriki katika mifumo ya kikanda na kimataifa ya haki za binadamu ikiwemo Jumuiya ya East Africa Community, upande wa SADC, lakini tunaendelea kupeleka taarifa mbalimbali katika platforms mbalimbali, lakini tunaendelea kuendesha elimu na mafunzo kuhusu haki za binadamu. Na hivi karibuni tunaendelea kuwasiliana na Wizara ya Elimu. Nitakaa na Profesa Mkenda. Masuala ya haki ya binadamu yanafundishwa, lakini tuweke kwenye syllabus. Kwa mfano somo la civics au nini, wao watatuongoza wataalamu wa syllabus, lakini masuala ya elimu lazima iwe sehemu ya elimu mitaala yetu, ili mtoto anapofanyiwa ukatili asione hii ndio mila na desturi, ndio utaratibu. Anaweza akafanyiwa ukatili na memba wa family na jamii. Mtoto ajue kujilinda, ajue kujitetea, kutoa taarifa, iwe ni kwa wazazi au kwenye dawati la jinsia ambayo tumejiwekea.
Kwa hiyo lazima kuwapa elimu. Kuna baadhi ya maeneo ukatili unapofanyika wanasema ndio inakuwaga hivyo, kupigwa sisi wanawake ndio kawaida, ndio mila, ndio desturi, ukatili wa aina mbalimbali. Tume ya marekebisho ya sheria, Law Reform Commission, imeshafanya ripoti, utafiti masuala ya maadili, na itakuja na taarifa nzuri kabisa kuhusiana na swala zima la maadili. Lakini tunaendelea kuunda sera na mipango ya maendeleo inayozingatia haki za binadamu nchini. Kuna masuala ya kuwa na sera ya haki jinai tumejadili, wabunge mmetuambia pale lazima tuwe na sera ya haki jinai pale, tunaendelea kulifanyia kazi. Wapo wataalamu wengine wametuambia ni vizuri kuwa na sheria maalum ya masuala ya ukatili wa kijinsia, gender based violence. Hayo yote nimewaambia wataalamu waendelee kuyaangalia. Lakini tunaendelea kuchukua hatua dhidi ya ukiukwaji wa haki za binadamu. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, mimi niwashukuru na nimewaambia tuendelee kubuni shughuli mbalimbali za kufanya na kamati yetu nyingi, tuendelee kushirikiana na kamati, kuwa na ziara, mafunzo ndani na nje ya nchi. We can do training inside, outside the country with the parliamentarian to see and learn many things, you see, in our East Africa community, in Africa, so that the issues of human rights, to make sure they are our priorities. If there are any areas whereby we need reform, from Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, we have proper instructions. Make sure you reform. Make sure you rebuild. You see, make sure you reconcile those things which need harmonization and reconciliation. So I want to take this opportunity to appreciate our stakeholders who came all the way outside the country to say our doors are open, let's work together, let's meet, let's discuss and take our human rights further ahead. With these few remarks, I say asante sana na niseme warsha yetu imefunguliwa rasmi. Hongereni sana, nawatakia majadiliano mema, lakini naomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti Kyombo, yale maazimio ambayo tutakuja nayo mniletee, mniletee, sisi serikali tutayafanyia kazi. Tusifanye kazi kwa mnaita silos kwa Kiswahili, peke yako peke yako. Tufanye kazi kama team pamoja. Kama kuna ushauri, kama kuna mapendekezo, sisi tutayachukua haraka sana na kwenda kuyafanyia kazi. Nawashukuruni sana kwa kikao hiki muhimu na ninawapongeza sana. Asanteni sana.